لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalam ala rasulillah khairi khalqillah albashir an-nadhir والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيبي إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. فلما بلغ معه سعيه قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وأيضا يقول عز سبحانه وتعالى: أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاغ المبين وفديناه بذبح عظيم. صدق الله العلي العظيم. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, karibuni tena katika kipindi cha nasaha zaidi, ikizingatiwa kwamba tuko katika mwezi ambao ni wa Dhulhijja, ambao ni mwezi mtukufu katika miezi ambayo ni 12. Leo tukiweza kuangazia juu ya tukio zima la Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam na mtoto wake ambaye ni Ismail alayhi salam wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na kabla ya yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza tukio hili katika ayat mbalimbali na kuwahimiza Waislamu katika ulimwengu kama huu, na akiamrishwa Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam aweze kuwaadhinia, aweze kuwaita watu kwa ajili ya ibada hii ya hija, na watakuja kutoka sehemu mbalimbali na wakitumia vipando mbalimbali, ili mradi tu waweze kufika katika ibada kama hiyo. Na aya zingine Mwenyezi Mungu anatuambia ili wapate kushuhudia manufaa yaliyomo katika sehemu kama ile. Tukio la Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Katika aya hii tutaweza kuona kwamba ni yapi ambaye yaliyojiri kati ya Nabii Allahi Ibrahim na mtoto wake ambaye ni Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alipofikiria umri wa kwenda na kurudi, ni mtoto ambaye sasa mumayiz, anayetambua mazuri, anayetambua mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuotesha Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam kwa kumwambia ya kwamba ya bunayya, ewe mtoto wangu mpendwa, inni ara fil manami, mimi nimeona katika ndoto, anni adhbahuka fanzur madha tara, na kuchinja, tazama, fikiria, madha tara, ni kitu gani utakachokiona katika ndoto hii. Kwa hiyo Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam Alipoota hakukaa na ile ndoto, alimwambia mtoto wake na akaweza kumpa maneno ya ushauri na ya kufikiria pia yeye yule mtoto. Mtoto yule akamjibu baba yake, qal, akasema ya abat, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa, fanya ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na satajiduni insha Allahu minas sabirin, na utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusubiri au ni wenye kusubiri. Kwa hiyo hapa tunajifunza mambo kadhaa kupitia kisa kama hiki. Kwanza ni ule utii wa mtoto wake Nabii Allah Ibrahim ambaye ni Ismail kwa baba yake. Na pili tunajifunza kwamba utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye uliokuwako kwa Nabii Allah Ibrahim. Na pili tunajifunza pia neno subra kwa Nabii Allah Ismail alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza haya, baada ya kuweza kumwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam juu ya ndoto hiyo, Nabii Allah Ibrahim alichukua hatua ya kuweza kutekeleza amri kama ile, na akamchukua mwanaye Ismail na kwenda kumchinja. Na alipoanza shughuli ile ya kumchinja, fanada arhamar rahimin, na akaweza kumuita ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ya kwamba aya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ewe Ibrahim, hakika umeamini, umetekeleza, umekuwa mkweli kwa ndoto ile. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika yetu sisi hivyo hivyo tutawalipa wale ambao watakaotenda mema. Inna hadha lahuwa albalaghul mubin, hakika ya hili ni mtihani uliokuwa mkubwa na ulio wazi. Wafadainahu bidhabhin adhim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tukampa badali, tukampa fidia badala ya kuchinja Mtume Ismail alayhi salam, basi akampa kichinjo kingine ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bidhabhin adhim, ambacho ni kichinjo kikubwa chenye heshima. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wetu, tukiwa katika Eid, tukiwa katika sherehe kama hizi, kuna mambo kadhaa ambayo ya kuweza kuyazingatia. Kwanza kabisa, katika siku hii ambayo ni ya Eid, kuna mambo kadhaa ya kuangalia. Leo ikiwa katika siku ambayo ni ya furaha, furaha zetu zisipite mipaka. Katika siku hii ya leo zisipite mipaka. Pia katika kuangalia siku hii ya leo, pia inafaa kuangalia wale ambao ni maskini, wale ambao ni wajane, wale ambao ni mayatima, wale ambao wasiojiweza, wale ambao waliolemewa katika madeni, wanafaa kuangaliwa katika siku kama hii ambayo ni ya Idi. Pengine umejaaliwa wewe unacho, basi wakumbuke wale ambao waliokosa katika jamaa zako na katika wale majirani uliokuwa nao na katika wale ambao ni Waislamu waliotuzunguka katika majumba yetu. Kadhalika ibada hii ambayo tunaifurahikia siku hii ya leo ya Idi ni kukamilika ibada tukufu ya hija. Baada ya kuwa ibada hii imekamilika na imefanyika kwa wale waliojaliwa ni mahujaji kwenda huko Maka na wakawa wamekamilisha, basi tumewekewa kwamba Idi hii ili kuweza kusherehekea kwa sababu ya kukamilisha ibada wale mahujaji, ndugu zetu, dada zetu, baba zetu, shangazi zetu ambao wamejaliwa kwenda kufika kule kufanya ibada hii tukufu, kwa sababu ibada hii kama ambavyo tumeelezwa na Bwana Mtume na Uislamu kwa ujumla kwamba yoyote atakayekwenda kule na akaweza kufuata zile sheria za hija na akaitekeleza ibada yake vile inavyotakikana, anakuwa ni sawa sawa Ametoka katika tumbo la mama yake, hana makosa, hana doa, hana dhambi tena, anaanza ukurasa mpya. Ndiyo sasa tunayo furaha ya kuweza kusherehekea ibada hiyo kuweza kukamilika. Pia tunaweza kupata mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kupitia kwa Imamu al-Muhammad al-Baqir alayhi salam, akieleza mtazamo wa siku kama hii ya leo ambayo ni siku ya Idi, tutajipamba namna gani na tutaweza kuishi namna gani na tutaamiliana namna gani katika siku kama hii ambayo ni ya Idi. Imam Baqir atuambia ya kwamba kumwambia Jabir bin Jaafiyin, anasema ayaktafi man tahalla tashayyan ayaqula bihubbina ahlal baiti. Anasema ya kwamba inatosha mtu kujipamba, yani mtu kusifika na sifa katika wale ambao ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wao wanawapenda kizazi cha Bwana Mtume, mtu anafaa asifike na sifa hizi ambazo tutakazozitaja hapa. Anasema fa wallahi ma shi'atuna illa man ittaqa Allah, hakuwa ni wale wafuasi wetu na hapa kwa Mwenyezi Mungu, illa man ittaqa Allah, isipokuwa ni yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu, katika siku kama hii ambayo ni ya Idi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataahu, na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba tumeweza kuifanya ibada hii ikiwa ni asubuhi, basi swala zile za adhuhuri, swala ambaye ni alasiri, magharibi, ishai, asubuhi, tuendelee na ibada kama hiyo. Isiwe kwamba ni siku ya Idi peke yake ndio tumefanya ibada kama hiyo. Na hizi swala ambazo ni za faradhi za kila siku ni wajibu kwako wewe uweze kuzisimamisha kila wakati, kila zama, kila ukiwa na afya yako nzuri, mpaka utakapokuwa umeondoka katika ulimwengu kama huu. Kadhalika Al-Imamu Muhammad Baqir alayhi salamu anatuelezea ya kwamba Waislamu wanaofuata kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wama kanu yurafuna, walikuwa hawajulikani wale wafuasi wanaofuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa bitawadhi, isipokuwa ni kwa kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu wakati tukiwa katika sherehe kama hizi, tusiwe ni watu tumefanya kiburi, kujionyesha, kufanya yale, kufanya israfu na mambo mengine mengi ambayo si mazuri, ambayo ni ya ufuska katika siku kama hii. Kadhalika watashayui, na tuwe kwamba ni watu ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa kuthrati dhikrillahi, na tuwe ni wengi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasalati, tuwe wengi wa kuswali, kisha wajirani, na tuwe ni watu ambao wa kuwaangalia majirani kwa chochote kile ambacho umejaliwa, minal fuqarai, miongoni mwa wale mafukara, wal masakin, na wale maskini, wal gharimina, na wale waliolemewa na madeni, wal aitam, na wale mayatima, wasidikil hadith, na kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatekeleza, wa tilawatil Qur'an, na kufanya visomo ambacho ni cha Qur'ani, kuisoma Qur'ani zaidi, wa kuful alsin, na kuweza kujizuia ulimi wako aninasi, kutokamana na watu, kuwazungumzisha maneno mabaya, kuwatukana, kufanya yale na yale katika siku kama hizi zaidi, illa minal khair, isipokuwa uweze kuyatamka mambo ambayo ni ya kheri. Kwa hiyo katika siku kama hii ambayo ni ya Idi, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, ni kwamba tuwe tumejipamba na sifa na menendo na akhlaki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani tabia ndiyo ambayo inayoathiri zaidi kuliko maneno. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika siku hii ya leo ya Idi ni siku ambayo tutaweza kukubaliwa amali zetu na kuweza kuwakumbuka pia wale waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, marhumina wote Ambao waliotangulia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia Mwenyezi Mungu awasamehe katika siku hii ya leo. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.